Ni habari ziwafikie Watanzania wote, asisi Katavi tuko imara, tuko imara kila sekta, kwa uchumi wa maendeleo. O Katavi.
Nichukue fursa hii pia kuwapa taarifa ndugu zangu wa Mlele juu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kimkoa yatafanyika katika wilaya yetu ya Mlele. Na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 3. Ni fursa kwetu wana Mlele kuhakikisha kwamba tunajitokeza siku hiyo ya tarehe 8 Machi 2024 katika viwanja ambavyo tumevipanga vya hapa mjini Inyonga. Kwa hiyo tuwaombe watu wote ambao wako katika viwanja vya Inyonga tujitokeze kwa wingi kumlaki Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini pamoja na maadhimisho haya yako maonyesho mbalimbali ambayo yatakuwa ni sehemu ya kujifunza. Lakini pia sisi wanaume tujitokeze kwa wingi kuona shughuli mbalimbali ambao kina mama wanazifanya. Mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama, na kipindi hiki kina mama tunawapa nafasi kubwa sana. Kwa tuombe sana kina mama wote ambao wako katika wilaya ya Mlele, kina mama na kina baba na vijana, tuje kwa wingi. Zitakuwa burudani za kutosha. Shughuli hii itaanza asubuhi mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa niwaalike wananchi wote waje katika eneo hili. Wako wasanii mbalimbali kutoka nje ya mkoa, kutoka nje ya wilaya ambao watakuwepo siku hiyo. Lakini halmashauri zetu zote zitakuwepo hapa, lakini halmashauri ya Mlele kama halmashauri mwenyeji imejiandaa na imejizatiti vizuri. Karibuni sana na wakaribisha wote siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3 2024.
Nishukuru timu yangu ya halmashauri ya Mlele, lakini na wadau wote katika kuelekea maadhimisho hayo, wamewezesha mambo mbalimbali ambayo yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nishukuru sana Plan International, kazi kubwa ambayo wanaifanya katika halmashauri yetu ya Mlele. Na sio Plan peke yake, tuna shirika lingine linaitwa ADAP, shirika la uhifadhi wa mazingira, na wenyewe wanawezesha sana wanawake huko vijijini. Na katika kuelekea siku ya mwanamke duniani wametoa pia ufadhili ambako watafadhili shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika wiki hii. Na nishukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuendelea na jitihada zao za kuweza kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kutoa sapoti mbalimbali ambazo zinapelekea mafanikio ya siku hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote na wasanii mbalimbali kupitia Plan watafika, wasanii wa kitaifa ambao kwetu ni surprise, mtawafahamu na kuwaona hiyo siku.
Vijana, wakina mama, mjitokeze kwa wingi siku hiyo katika siku yetu ya wanawake duniani, ambapo tumejipanga katika mambo mengi. Tutakuwa na michezo, tutakuwa na mabonanza, tutakuwa na burudani, tutakuwa na vitu vingi ambavyo vitawafanya muweze kufurahia siku ya wanawake duniani.
Na tunaendelea kuhamasishana wakina mama siku hiyo ya kilele, tuendelee kupambana, kuchapa kazi, kumuunga mkono rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Wito wangu kwa siku hii ya kuelekea siku ya mwanamke duniani, kwa nawaomba kina mama wajitokeze kwa wingi, tusherekee, tufurahi kwa nderemo, maana mkoa wetu mkoa umetuona sisi wilaya, halmashauri ya wilaya Mlele kwamba tunaweza na tunastahili kupokea wageni. Kwa hiyo kina mama nafikiri tumehamasisha, wametangaza matangazo, wametoa sare kwa pamoja, na kwa kweli wamejitokeza kwa wingi mwaka huu. Tunashukuru.
Kwa mfano kama hapo naona kina mama hapo wajasiriamali wanatengeneza mabatiki, wanatengeneza sabuni za kufua, za kuoga, mafuta wanatengeneza.
Ninawaomba kina mama tuendelee kushikamana ili tuweze kuendeleza hata wale wanaotaka kujifunza ujasiriamali ambao hawawezi, ninawaalika waje kujifunza ili na wao wafike kiwango hiki nilichofikia.
Wanawake wanaopiga mwingi, wanawake wanafanya kazi, wanawake ni majembe, sio lazima wawezeshwe.